Jamaa wanajaribu kutoka nje na kutafuta collabo za hapa na pale. Wengi wanaenda Nigeria, video zinafanywa South Africa. So wewe unazungumzia vipi kuhusu hapo katika mambo ya collabo, ama umejipanga vipi na hizo collabo katika kuendeleza na kukuza mziki wako?
Kwanza tuanze hapo nyuma ya kuhusu issue ya kufanya mziki kidogo na nani. Mimi mwaka 2011, badala ya kutoa albamu yangu na kufanya nini vizuri sana, nilipata mwaliko, yani tuseme nilipata contacts fulani ambayo jamaa fulani wako nje walikuwa wana show yao moja inaitwa Mama Africa, na walikuwa wanahitaji mwimbaji nifanye kazi na band moja hivi. It's a big show yani ambayo inafanyika Europe sana sana. Kwa hiyo kipindi kile nikasema why not, nikasema ngoja nifanye hichi kitu, labda kitanifungulia milango mingine ya mbele, ninaweza nikafanya kitu kimoja au ama kingine duniani. So nikafanya nao au jamaa, na mpaka sasa hivi naendelea kufanya nao. Imekuwa ni show kubwa na kila mwaka nimekuwa naenda nafanya nao. Nadhani hiyo ikawa inanifanya mimi inanifanya nakuwa busy sana. Wakati mwingine nikirudi nyumbani na kuwa labda nikifanya nyimbo muda unakuwa mchache, na unajua unatakiwa uwepo nyumbani, uwe na mashabiki, ufanye shows za kutosha, ufanye interviews za kutosha, mashabiki wajue unafanya nini na vitu kama hivyo. So ikawa kidogo inani limit kidogo, na ndio maana kuna hapo badala ya nyimbo ya Dawa, Listen Dawa, nimekuwa nikifanya hivyo, nikirudi nyumbani ninapata muda nafanya kitu kwa ajili ya mashabiki hivyo. Nadhani kuna kitu ambacho kidogo kilikuwa kinanipa tabu jinsi gani ya kuweza kufanya mziki wangu nikiwa nje na bado niko nyumbani, like yani nyumbani nifanye na niko nje, umeelewa eh?
Yeah, nakuelewa, yeah.
Kwa hiyo nilikuwa natafuta jinsi gani ambavyo naweza nikawafikia mashabiki wangu hata kama ni mimi mwenyewe sipo nyumbani, lakini mashabiki wangu wanapata mziki wangu na wanapata kusikiliza. Kwa hiyo hapo ndio ilikuwa na struggle kidogo. Lakini nimepata ufumbuzi na sasa hivi najaribu kufanya vitu fulani ambavyo vinaweza vikawa vizuri zaidi.
So watu wategemee kwamba kuna ujio mpya wa Steve RNB.
Yeah. Kabisa, yani kuna vitu vingi ambavyo nimeviandaa na nadhani by mwezi huu wa 8 mwishoni nitatoa nyimbo yangu mpya na watapata kusikia nyimbo zangu nyingi na zitawafikia. Na pia kuna kitu kingine ambacho umekizungumzia kuhusu swala la Nadhani kolabo zinafuata badala ya mwanamuziki kujitangaza sana nyumbani.
Collabo.
Mfano, mimi Tanzania nimejitangaza sana, kwa hiyo unasogea karibu, unakuja East Africa kama Kenya, unakuja kama Kenya ukipata unafanya kolabo na nani. Kwa hiyo unasogea taratibu, unasogea taratibu. Sababu unajua uwezi ukaluka ukatoka Tanzania ukaenda Nigeria kwenda kufanya kolabo. Yeah, it's fine, sawa, lakini unajua East Africa tuna mziki wetu ambao nadhani tuki combine labda ukafanya kazi na Mkenya au Uganda, Burundi, kuna kitu fulani, kuna flavor fulani ambayo inapatikana. So nadhani pia hicho kitu nimekiona na nakifanyia kazi kwa sababu kolabo ni kitu ambacho pia kinaweza kikutangaza vizuri, lakini nyumbani ukiwa umetangazika vizuri ni rahisi sana kufanya hizo kolabo na ukapanua wigo wako.
E bana, sawa sawa mkubwa, tumekupata vizuri na tunazidi kukuelewa. Mpenzi mtazamaji wa Vision TV, kama kawaida, si unajua wazee wa bumper to bumper, kazi yetu ni kuchafua. So kuna baadhi ya maswali hivi mzee, ni kama nataka nikuguse mahali hivi. Hebu niambie kwanza. Ehe, katika unajua tumezoea kibongobongo, ukitaka kuwa star, ukitaka kufika mbali kidogo, kuna haya maisha yetu ya utaratibu wa kutengeneza kiki ama kuwa na timu, sijui timu nani ama timu nani. Hebu tupe kidogo, wewe unasemaje kuhusu hilo?
Ah, Kiki hizo ni mambo ambayo yanafanyika duniani, hata duniani huko yanafanyika. Ni kitu ambacho sio kibaya kwa sababu unajua unapotaka kufanya kitu chako inabidi utafute attention kidogo, watu wawe tayari kukusikiliza nini ambacho nani. Na nadhani siku hizi social medias zinatusaidia. Watu wengi wamekuwa wako sana kwenye social medias, kwa hiyo inawasaidia. Nadhani si kitu kibaya, yani kiki si kitu kibaya. To me kiki ni kitu kizuri kama unafanya kitu kizuri, lakini kama unafanya kiki afu ufanye kitu kizuri, yani unazingua. So nadhani kiki kama ukiitumia kwa jambo zuri, jambo ambalo unajua kwamba ni yani ni positive thing, yani kama vile unafanya kwa ajili ya music na kwa ajili ya kusonga mbele ya.
Namnukuu kama alivyosema mtu mzima hapa kwamba kama utatumia kiki katika kutengeneza mambo mazuri si vibaya, lakini inategemea na kiki. Kama unataka kuchafua pande za huko kwa Magufuli hawataki hizo. So bro, kuna kitu ambacho muhimu kabisa nataka nikuulize katika harakati za kutengeneza mziki wako, kuendelea kuboresha uzidi kuwa mziki mzuri, kwa sababu nikikumbuka kidogo hapo nyuma wakati tunasikiza Tabasamu na zile ngoma zingine ambazo zimetangulia, ilikuwa hata mimi nafikiri bado nilikuwa niko shule, lakini nazikumbuka vizuri. Mziki ulikuwa mzuri sana na ulikuwa una message nzito. Kwa sasa hivi bro, je, ile mikakati ambayo uko nayo, tukiacha Dawa ambayo nyimbo tayari ushaiachia, je, kuna kitu gani kikubwa tukitegemea? Alafu tukiangalia zaidi kwamba sasa hivi uko pande za huku za 254, wenyewe wanasema 254, tuko pande za Kenya, Mombasa, South Coast huko eh. Pengine labda ujio wako hapa kuna kolabo yote tutegemee ama kuna chochote kile kutoka huku ambacho tukitegemea hivi soon?
Yeah, kuna kolabo kwa mfano, kuna msanii ambaye alikuja hata Dar es Salaam, anatokea hapa Mombasa. What's the name again? Anaitwa nani? Kelechi. Yeah.
Yeah, Kelechi.
Alikuja akaonana na producer wangu, nadhani tukapishana, lakini pia nina mpango naye pia kufanya kolabo, na nimempigia simu nimemwambia bwana niko Mombasa, akaniambia okay bro nini hivyo. Kwa hiyo okay, hiyo na nadhani pia next time taenda huko Nairobi niangalie, kwa sababu Nairobi ni kubwa sio? Napenda pia kufanya kazi na wasanii wengi, sitowataja, lakini napenda pia kazi zao. Kuna Sauti Sol wako vizuri, kuna Nyashinski wako vizuri, ni wasanii ambao wanafanya vizuri na pia wanatangaza Kenya vizuri.
Sasa bro, swali langu la mwisho kwako. Bwana, umeoa?
Hapana.
Unajua kuna tabia nyingi, kuna tabia kwa wasanii wengi kuficha maisha yao. Sijui mzee baba kile ambacho unatuambia tuamini kabisa hujaoa?
Hamna, hapana, ila nina watoto wawili. Yani
Na mama wao watoto bado uko nao?
Hapana.
Bwana, hii ni kawaida ama unajua mpaka mimi naogopa kwa msanii.
Unajua nini ni maisha, sio maisha yani jinsi ambavyo nani, kwa mfano unajua sio kwamba kuoa ni dhambi au sio, au ni nini au ni kitu kibaya. Kuoa ni kitu kizuri cha baraka na nani, sema unajua kuna maisha fulani ambayo tunapitia, tunatokea huko, yani tunajikuta yani kwamba wakati mwingine tunakuwa tuko na yani tunapenda au tunapendwa au tunapenda, lakini maisha jinsi ambavyo yalivyo yanakuwa tofauti na vile ambavyo vitu tunavyovipenda vinakuwa labda vinakuwa ndivyo sivyo, au vitu ambavyo vinatupenda sisi hatuko tayari navyo.
Kwa hiyo maisha, okay, maisha yako hivyo na ndivyo yalivyo, yani kwamba kuna time unafanya decisions ambazo unahisi kwamba ni decision ambazo sahihi katika maisha yako, lakini you don't know kwamba hizi decisions unazozifanya zinawezekana kwamba zikawa sio sahihi kutokana labda na pengine career yako inavyokupeleka. Umeona, kuna unahitaji kufanya vitu vingi kwa sababu ya career yako sana, then ndo usettle down au unatakiwa ufanye vitu fulani fulani vya maisha ili sawa ukae sawa, utulie, uwe sasa mume bora, ufanye vitu ambavyo yani vinatakiwa kama mwanaume ambaye utaishi kwenye ndoa vizuri na nani. So nadhani hizo ni changamoto ambazo pia sisi wasanii wengi zinatukuta, na ndio maana watu wengi wanahisi kwamba wasanii hawajatulia, lakini kiukweli ni kwamba tuna kazi yetu inahitaji tu concentrate sana kwenye kazi, kwa sababu watu wengi wanatuangalia, jamii inatuangalia. Umeona eh? Sasa kuna decisions ambazo mara nyingi labda watu wanazifanya kwa sababu tu labda unakuta bwana mimi bwana nimeshakuwa na huyu girlfriend miaka mingi sana, kanivumilia sana.
Sawa sawa, mtu mzima, mi naona kama unajitetea hivi eh, lakini sio mbaya. Unachagua maisha ambayo unayataka. So nakuchokoza bro, kuna wadada fulani hivi wazuri wazuri kwenye mavideo wanaitwa mavideo vixen eh? Hawa wadada wanaweza kupita hivi hivi yani ikawa ama hivyo tuna kazi ikaisha.
Amna, kazi ni kazi bwana, kazi ni kazi. Brother anacheka, kazi ni kazi. Uwezi ukishafanya sasa hivyo utafanyaje naye kazi? Ndo yale ninazungumzia kwamba like music ni kazi, na kama yeye mwenyewe video vixen anajua kwamba ile ni kazi, atajua mipaka na tutafanya kazi vizuri na tutafikia lengo, kwa sababu hata yeye mwenyewe lengo lake ni kwamba
Sio huwa mnawakazia mpaka mfanye mambo yenu alafu ndo muwape nafasi.
no, hapana, hapana, hapana. Huyu ambaye anafanya hivyo anakuwa ajui nini kazi yake nini, kwa sababu utafanya hivyo kwa wangapi?
E bwana, sawa bro, wacha nikushukuru sana kwa uwepo wako hapa na tuzidi kuwa pamoja, tuzidi kusapoti na kusapoti kazi zetu ndio maendeleo yetu. So hapo uli kidogo.
Mi naomba niseme kitu kimoja cha mwisho. Mi naomba support yenu. Nashukuru sana kwa kunialika kwenye interview. Nadhani watu wa Kenya, Mombasa, Nairobi, naomba support yenu. Nyinyi ni watu ambao mmekuwa ni support yangu. Nakumbuka niko nje nasikia jambo jambo mama, habari gani nzuri sana. So yani mmekuwa mpaka kuna mtu akaniambia bwana, siku moja akaniambia, bwana, hii nyimbo ya msanii wa Kenya haiwezi kuwa wa Bongo. So it's like nikashangaa kweli, nikasema yeah, yani kwamba inavyoonekana ni jinsi gani Kenya wamenisupport sana. So nashukuru sana.
Sawa sawa. E bana, tukienda kufunga kipindi chetu usisahau kusubscribe channel yetu ya Vision TV. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako naitwa Sido Kapa Mnyama. Bila kusahau kuna mwanangu hapa, ndio tunamaliza hivi.
Na vile vile hapa niko Mgalu Originali, na tunasema tunapenda sana comment zenu mashabiki katika kipindi cha Bumper to Bumper katika Vision TV, na pia vile vile likes, na muendelee kusubscribe na kufuatilia kwa sababu tutakuwa na interviews nyingi tu ambazo tumewaandalia nyinyi mashabiki wetu. Na vile vile tukirudi kwake Steve RNB tunamwambia karibu sana Kenya, jisikie uko nyumbani. Asante sana.